Lengo la kikao hiki kama ambavyo mlifahamishwa awali ni kujadili na kutoa maoni juu ya mkataba huo wa kimataifa ikiwa ni maandalizi ya uidhinishwaji katika mkutano wa diplomasia uliotajwa hapo juu. Nafahamu kwamba wataalamu wa BRELA wamejiandaa kuwapitisha katika vifungu vya rasimu ya mkataba wa sheria hii ya kimataifa ya maumbo bunifu. Lengo ni kwa wadau wote kutoa maoni ikiwa ni pamoja na kupendekeza maeneo ambayo mtaona yanahitaji maboresho ili sheria hii itakayopitishwa na nchi wanachama iweze kutimiza malengo ya kuanzishwa kwake. Vile vile, rasimu ya sheria hii pia ilitumwa kwenu kabla ya kikao hiki kwa ajili ya maandalizi. Nina imani kwamba mmepata nafasi ya kuipitia, hivyo pamoja na mada itakayowasilishwa mtakuwa katika nafasi nzuri ya kujadili na kutoa michango yenu kuhusu sheria hii. Michango yenu ni muhimu sana kwa kuwa itatumika kutengeneza msimamo wa nchi kuhusu kupitishwa kwa sheria hii. Vile vile michango hii itatumika kumshauri Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara ambaye ndiye mwenye dhamana ya uratibu wa miliki ubunifu nchini. Mabibi na mabwana, endapo sheria hii ya kimataifa itapitishwa na baadaye Tanzania kuridhia, itatoa fursa na kuongeza wigo kwa wabunifu wa maumbo, michoro bunifu, kusajili na kulinda maumbo na michoro bunifu yao katika ngazi za kimataifa, hivyo kukuza zaidi biashara na kuwawezesha kuhimili ushindani katika masoko ya ndani na nje. Katika kuhakikisha elimu ya masuala ya miliki ubunifu inawafikia wadau wengi zaidi hapa nchini, BRELA kwa kushirikiana na vyuo mbalimbali ARIPO itaendesha mafunzo kwa wakufunzi, training of trainers, mwezi Novemba, ikiwa ni mwendelezo wa kuwa na idadi kubwa ya wakufunzi ambao watatoa elimu ya miliki ubunifu kwa wadau wengine, hasa wajasiriamali hapa nchini. Lengo ikiwa ni kuhakikisha miliki ubunifu inatumika kama chachu ya maendeleo na kukuza uchumi wa wabunifu na taifa kwa ujumla, kama ambavyo nchi zilizoendelea zinavyofaidika na matumizi ya miliki ubunifu. Hii ni wape challenge watu wa vyuo. Watu wa vyuo mara nyingi tumekuwa tukikutana nao, tuambie nadhani inabidi hata mitaala yetu tujaribu kuiangalia kinamna tofauti kidogo. Zile traditional way ya kufundisha wanafunzi miaka ile toka enzi sijui akina nani wanasoma. Sasa College of Engineering kwa mfano pale ukienda, basi wale wafundishwe pia na swala zima la ubunifu na jinsi ya kusajili zile bunifu zao. Kwa sababu unaweza kukuta mtu anamaliza chuo lakini anaweza akasema amebuni kitu fulani, ni either amekopi kutoka somewhere au, lakini ile creativity lazima tuione kutoka kwa watu wetu kuanzia chini. Sasa ndani ya BRELA sisi tumejipanga pia, tunataka twende tushuke mpaka chini sasa, mpaka shule za msingi huko, tuanze kuwajengea uwezo vijana wadogo, ili akiama kwenda stage moja kwenda stage nyingine, basi yule mtoto awe anaelewa maana ya ubunifu ni nini, yaani kuanza kuinstill hiyo knowledge. Kwa sababu ukienda nchi za wenzetu, the only thing ambayo sasa hivi watu wana survive ni ubunifu, hakuna kitu kingine. Hii mifumo tunayotumia ni watu wamekaa wamebuni, ndio tunakuja kuletewa sisi. Ni ubunifu, everything duniani hapa ni ubunifu, hakuna kitu kingine. Unaona akina Elon Musk hao akina nani, vile vyote ni ubunifu. Anabuni vitu, anakuja kitofauti kabisa.
Kuhusu masuala ya ulinzi wa hizi miliki bunifu za wanafunzi wetu, huwa kwa pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tuna hii ofisi ambayo inaitwa Intellectual Property Management Office ambayo inashughulika na masuala ya usajili wa hizi miliki bunifu pamoja na kutoa ushauri wa masuala ya miliki ubunifu kwa wafanyakazi wa chuo pamoja na wanafunzi wetu kwa ujumla. Kwa hiyo mwanafunzi au mfanyakazi wa chuo anapokuwa na miliki bunifu yake, kwa maana ya kwamba labda ni hataza au tunaita patent au ni trading au service marks, hizi alama za biashara na huduma, au ni masuala ya copyright, basi wanatuconsult kwenye ofisi ile na tunawapa usaidizi kuandaa labda kama ni documents Nyaraka gani zinahitajika ili kuweza kumsaidia huyu mbunifu katika kusajili wa ubunifu wake, na hata wakati mwingine tunawasaidia katika kuandaa hizo documents, hizo nyaraka ambazo zinaweza kuwawezesha kusajili hizo bunifu zao. Lakini changamoto kubwa ambayo tunaipata ni kwamba unakuta hawa wabunifu wengi, kwa maana ya walimu, I mean hawa wanafunzi au wafanyakazi, bado ule mwamko wa kujua umuhimu wa kulinda, kupatia ulinzi hizo miliki bunifu zao bado sio sana yani. Kwa hiyo unakuta mtu anakuwa na ubunifu fulani, hangaiki kupatia ulinzi mpaka anapoona labda mtu mwingine amekopi na kuanza kutumia, hii ilikuwa ya kwangu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri elimu bado ipo, japo tunajitahidi kutoa hiyo elimu ya umuhimu wa kuzipatia ulinzi hizi bunifu mbalimbali wanazofanya wabunifu wetu, iko chini. Na lingine labda sasa katika usajili, hasa kwa upande wa hizi patents au tunasema hataza, kidogo iko technical. Technical kwa maana ya kwamba ili mtu aweze kusajili hiyo hataza yake au hiyo patent yake, inabidi aweze kuandaa ile document ya kisheria, patent document kwa ajili ya kuomba sasa kusajili. Sasa ile document katika kuiandaa iko somehow technical, so kila mbunifu anaweza kuiandaa. Lazima utafute mtu ambaye anauelewa aweze kuiandaa ile document ili sasa aweze kufanya yale maombi yake ya kuomba ulinzi wa ile hataza. Kwa hiyo katika hilo eneo naona kuna changamoto nyingi na wabunifu wengi hasa wa hizi patents wanakwama katika hilo kwa sababu experts au hao wataalamu wa kuandaa hizo documents ni wachache. Kwa hiyo ni changamoto kubwa hiyo kwa kweli. Lakini lingine pia ambalo mimi nimeobserve, unakuta hawa wanafunzi wetu wanakuja na bunifu mbalimbali, kwa mfano hizi applications mbalimbali ambazo ni nzuri tu, lakini sasa kabla hata kupatia ulinzi unakuta labda anaionyesha, unaona, na kionyesha unakuta hawa makampuni au hata watu binafsi unakuta wanaipenda, kwa hiyo wanawadanganya wale watu, sijui ni lugha nzuri kusema wanawadanganya au wanawashawishi kwamba labda tuuzie, tukupe milioni 5, tukupe milioni 10 kwa ubunifu ambayo ina thamani ya mamilioni. Sasa fikiria ni mwanafunzi huyu, mwanafunzi ambaye hajawahi kushika milioni 1 kama ya kwake mfukoni, aambiwe wewe tupe hiyo, tunakupa milioni 10 au tunakupa gari, unakuta anachanganyikiwa kabisa. Matokeo yake unakuta ile bunifu yake ambayo ina thamani ya mamilioni anaitoa kwa bei ya kutupa kabisa yani. Baadaye anapokuja inakuwa too late. Inakuwa too late. Kwa unakuta amepoteza pale. Na nafikiri hii pia ni changamoto kwa wanafunzi wengi wa Kitanzania, wanapoteza haki yao hiyo kutokana na kurubuniwa kwa vijisenti vichache ambavyo havilingani kabisa na thamani ya ubunifu ambayo huyo mwanafunzi ameubuni.